Shukuru Bwana. Oh, hey, umekuja Maria.
Wow, wow.
Karibu baba. Karibu. Karibu. Karibu.
Sijambo.
Hey, karibu, karibu.
Taifa lina heshima lione. Njoo, njoo salimia wazee hapa. Eh, jamani.
Karibu.
Eh.
Asante babu.
Hey, ongea kwa sauti vizuri.
Babu, bibi, huyu ndo mchumba wangu.
Ha, umepata mchumba. Hey, amepata mchumba, umekunyang'anya mchumba wako.
Baba umebeba mzigo huu.
Hey.
Umebeba zigo hili.
Asante baba, hii ni zawadi yangu. Asante baba. Asante, ubarikiwe.
Eh.
Asante. Hey, hey. Wote warefu wamekunyang'anya mchumba.
Baba amenyang'anya. Sasa Maria, subiri kwanza. Kamenya.
Kamenya nini babu? Ndizi, maembe, machungwa.
Hey.
Ndizi maembe. Kamenya.
Kumenya vya ufiki. Kumenya vya ufiki wewe. Sema vizuri.
Baba umemenya?
Kumenya vya ufiki na kuuliza kumenya ndio nini?
Eh, kulandalanda sasa sipendi. Baba umefanya tohara?
Ha, ha. Maneno gani unasema mbele ya watoto? Huoni aibu jamani? Aibu gani ambayo huoni aibu watu wako?
Aibu.
Wewe mbona unatia aibu?
We akimpa kasa mlango wa kizazi huyu.
Hey, ila hapo sawa.
Aibu aibu hiyo vipi?
Hapo umesema la maana.
Baba umemenya? Lione lione baba umemenya?
Eti kaka, subiri kwanza, subiri baba. Ah, subiri. Ngoja tukuulize vizuri. Umefanyiwa tohara baba? Eh, shika.
Sisi kwetu Wakristo.
Kwenu wanani? Wanani kwenu?
Wakristo.
Kwa kama Wakristo. Wewe Yesu mwenyewe alitahiriwa, wewe nani ustahiliwe? Usiletee ujinga hapo.
Wewe, subiri kwanza. Kijana, wewe hujafanyiwa tohara? Eti Maria. Ni kweli huyu hajatahiriwa?
Bibi, mimi sijui kwa sababu ile siku wakati nampa kamoja tulizima taa.
Ulizima taa. Umeona sasa? Umeona?
Hey, mapenzi gani ya kuzima taa? Mapenzi gani ya kuzima taa?
Yaani umeshampa na kumpa afu unasema nilizima taa. Waone. Wewe.
Unajua babu, mimi nimefuata ukoo wa bibi mzaa babu, shangazi yake, mjomba wangu walikuwa Waislamu.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo
Au kwa Waislamu hatufanyagi na
wewe acha ujinga wewe, Muislamu wa wapi wewe? Mtume Muhammad mwenyewe kafanyiwa tohara. Wewe ni nani usifanyiwe tohara?
naumbuka leo.
Sasa sikiliza nikwambie kijana.
Lione.
Wanasema kwenye redio wametangaza tohara ya sasa hivi imeboreshwa, ni ya kisasa.
Ndio.
Dakika 15 tu unakuwa umeshafanyiwa tohara.
Eh, lakini baada ya siku mbili unaenda unatoa bandeji.
Na maumivu. Ndio wamesema, wewe kijana usikilize redio. Eh? Usikilize redio. Na wanasema maumivu pale tu unapochoma sindano ya ganzi ndio unapopata maumivu.
Eh.
Lakini baadaye unakuwa uko safi. Wewe kijana wa wapi? Maria wa wapi huyu?
Tena nikwambie, watalii hao wameshirikiana na Wizara ya Afya wanafanya tohara bure.
Ndio, bila malipo, bila malipo.
Bure. Mwe hiyo vipi?
Hey.
Sasa bibi, ila mwenzenu naona aibu, eti unatoka kule umevaa kanga tena umri wenyewe huu.
Hii jinga la wapi jamani, mmeshindwa kulielimisha hili?
Wewe kijana.
Wewe, siku hizi unaingia na suruali, unatoka na jinsi. Yaani unaingia na jinsi, unatoka na jinsi. Mambo kisasa wewe. Mbona unakuwa hivyo muone kule. Tena bure.
Unaona aibu ya nini? Unaona aibu ya nini? Pale ulipokuwa unazima taa ulikuwa huoni aibu. Hapa ndo unajifanya unaona aibu. Eh? Huyu watu wa wapi? Maria umemtoa wapi? Umemtoa wapi huyu mwanaume asiyefanyiwa tohara? Tohara ni kutokufanyiwa ni uchafu.
Huyu ametoka Mwakaleli.
Hey, wewe mwakaleli keta tukubomba. Eh?
Baba subiri, unaenda kufanya tohara ufanye?
Maumivu.
Ili la wapi? Nakwambia maumivu kidogo tu pale unapochoma sindano ya ganzi ta.
Ndio maumivu napata.
Baada ya hapo fresh.
Kuna sindano ya ganzi?
Eh. Zamani sisi tulikuwa tunaenda jandoni baba, wanaweka hapo wanachukua panga ngao wamekata. Saizi kisasa.
Ah, na mimi nilisikia hivyo kama zamani wanavyofanya. Nikisikia panga ka. Damu zinamwagika nyingi.
Wewe siku hizi mambo ya kisasa, unamwona mwenye maani yule.
Eh.
Ukikutana naye yule kudadadeki.
Eh.
Kisasa.
Yupi huyo?
Kisasa yule wewe mwenye maani mpaka nimtaje?
Ah, nimekuelewa babu, nimekuelewa.
Eh.